Yeah.
Chii. Mm. Mm. It's slow Saturday.
Okay.
Chii. Tumekumisi Roma, rudi nyumbani Roma.
Way. Okay.
Tumekumisi mwana, rudi nyumbani Roma.
Yes, bana nikimbishe shawahi kuchana na kwambia wana wana dundai vitu vidogo sana wana watakumind mind your business, una hata Hyundai unavimba ba wakati benki ina kudai.
Aha. Chi. Ehe. Ah!
Unajua wakati nilikuwa natazama comments za wadau tofauti tofauti kuhusiana na Nipeni Maua Yangu, track mpya kabisa ya mzee Baba Roma, eh?
Yeah.
Nikakumbuka hii hapo verse ambayo aliichora Nikki Mbishi Unju Benunut, au sio? Bob Malcolm nini wana wanadundae vitu vidogo sana wana watakumind.
Yeah. Mm.
Yani hapo nimehusianisha na comments za wadau ambazo wanazielekezea kwenye huo wimbo, unajua, kwa sababu Roma ameachia wimbo wake jana unaitwa Nipeni Maua Yangu.
Yeah. Yeah. Nipeni maua yangu
In details tutakuja kuongea ndani kiundani zaidi kwa nini nimeanza na hicho kijivesi cha nani au hiyo vesi ya nani ya mzee mzima Unju.
ya mzee mzima Nikki Mbishi.
Yeah. Yeah.
Okay, karibu sana kwenye VOTENT. It's a slow Saturday, au sio? So hivyo yani tuna slow back kwa sababu mwenetu Roma imepita miaka miwili na nusu jamaa hajarelease track, lakini siku ya jana it's a blessing, amewa bless mashabiki zake ngoma ambayo ina dakika 6 na sekunde zake iende dakika 7 fulani hivi au vipi?
Yeah. Okay. Yeah.
So hivyo yani ngoma imetoka na sasa hivi ilikuja namba 1 kwenye trending pale mjini YouTube, na Roma pia akashare hiyo akasema kwamba ame black ile record yake ambayo amewahi kuiweka back in the days, kwamba chini ya masaa 24 hiyo ngoma ikagonga namba 1 pale on trending kupitia mtandao wa YouTube.
No. Yeah. Of course. Ilikuwa ina masaa 10 pekee na tayari ilikuwa tayari inasoma pale ni number 1 on trending. Yeah, yeah.
Au vipi? Yes, so it's a blessing, na kama ulivyozungumza pale mwanzo kwamba kuna kitu ambacho tutakwenda kukizungumza kuhusiana na impact ya hiyo track, au sio?
Yeah.
Kuna watu wameizungumza positive, kuna watu wameizungumza negative, na kikubwa zaidi ikiwemo ni wasanii wake. Jana katika pita pita zangu Twitter, yes, nikakuta mwanangu Roma ana trend.
Yeah.
So what's poppin'? Kwenda kucheck hivi nakuta ma notification mengi sana kwa sababu kuna wanangu ambao walinitagi pale au vipi eh?
Yeah.
Yeah, mengi sana kucheck mwenetu wa kazi bwana na Roma wana trend au sio?
Yeah.
Kuna tweet ambayo iliwekwa na wakazi hapa Twitter bwana au vipi? Yes, akisema kwamba ile ngoma ya Roma kama sio kikombe chake cha chai au sio?
Yeah. Mm.
Kama sio kikombe cha chai kwa wakazi, umeelewa? Kwa sababu kuna fact ambazo amezizungumza hapa, ngoja nizichekeche hapa chapchapu. Wakazi, wakazi, where are you? Nishakupata mwanangu, ngoja nicheki tweet yako hapa. Anasema come on. Ushaipata huko?
By the way, anakwambia wimbo wa jamaa yenu sio my cup of tea.
Yeah.
Ila I guess anajua intellect level ya fansi wake. Najua anajua awape nini.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Title haiendani na chorus, chorus haiendani na content za verse, na content za verse zipo all over the place.
Yeah.
What are you saying? Akaweka alama fulani hivi kama kimoja anashangaa. 7 minutes long shows hajui biashara.
Yeah.
Akaweka ki emoji fulani hivi kama mtu kalabuyu, unajua? Yeah.
Kafunga vioo yani.
Hizo ni comments za mwanetu wa kazi.
Yeah.
Lakini hakuishia hapo. Baada ya hapo, najua ajenda kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba watu sasa wanakuja kumjibu kwamba je, ni kweli kwamba track ya Roma haikidhi viwango, labda hajajua kuambatanisha, tunasema nini, hajajua kujenga hoja kwenye verse moja.
Kwenye hajajua kutengeneza, hajaliweka wazo moja kwenye stanza.
Kwenye stanza.
Hajaliweka wazo lake kwenye stanza moja kama anahamahama.
Wana walikuja pale na macomments kibao sana, vitu tofauti tofauti, kiasi ya kwamba wengine wakapelekea kumchana Wakazi kwamba labda na wivu na mchizi, kitu kama hicho na nini.
Mm. Yeah.
Lakini Wakazi pia tena akaja akatweet akasema kwamba mimi sina wivu na Roma. Kitu alichokiandika ni kwamba in your opinion, alimjibu sasa mtu kule Twitter huko, maana ligi ilikuwa ni kubwa tu.
Yeah. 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 Mm.
In your opinion and by now it's look that you are biased. How can I be jealous of something that I didn't wish to be? So was Roma jealous also when he dissed English or bilingual rappers as trash after seeing Me getting the corporate endorsements and he had none. Jamaa fulani hivi anaitwa Thabit Jacobo PhD akaja akamwambia sawa, it feels like airing of jealous that meaningful critical sijui ni nini, akaendelea pale kuandika vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah man, yeah man.
Yaani tunachokiangalia ni nini? Wakazi yeye anasema kwamba wimbo wa Roma umetoka unaitwa Maua Yangu. Kwanza chorus haiendani na zile verse ambazo zimeandikwa mle ndani. Ni kwamba jamaa Beauty aliyeshirikishwa kwenye huo wimbo ndo ameimba chorus, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeye anasema kwamba tumekumisi Roma, rudi nyumbani.
Tumekumisi Roma, rudi nyumbani. Uje utusemee na vitu kama hivyo.
Na kitu kama hicho. Lakini ukija kwenye mzizi sasa wa wimbo wenyewe ni Roma anachana kwamba labda anataka tumpe maua yake kwa yale mambo ambayo ishawahi kuyafanya and stuff na vitu vingine kama hivyo. Hasa hayo maua anayapata wapi?
Kwa hiyo hilo ni swali la WAKAZI.
Tunamuuliza labda WAKAZI, hayo maua anayapata wapi?
Yeah.
Mimi nilichomuelewa Roma kwenye hiyo chorus, ina maana arudi nyumbani, tumemiss sisi kama wabongo wa Tanzania wenzie, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na sisi ndo ambao tunatakiwa tufanye nini? Tumpe maua yake still akiwa bado yuko hai, kwa jinsi mimi nilivyoelewa, kwa sababu zile verse kule ndani ambavyo anachana anaelezea jinsi gani yeye kwenye career alivyofanya, lakini mwenendo wa maisha ya Kitanzania amegusia awamu ya sita pia mle ndani kwamba grisi sijui hazionekani, japokuwa maza sijui kwamba vyuma vimeendelea kukaza na grisi maza kama vile amezificha, akiwa anamtagi hapo Mheshimiwa Rais kwamba yani hali bado ni tete labda kwa wananchi na maisha ya Kitanzania, maisha yamepanda bei na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah, yeah, sure. Yeah. Yeah.
Tunampa yani kitendo cha Beauty kuimba chorus kwamba Roma rudi nyumbani.
Rudi ndo maua yenyewe, yani kama
Akisharudi nyumbani sisi ndo tutampa nini? Yale maua yake.
lakini pia kitendo tu cha kumwambia Roma atoke diaspora arudi Tanzania, it means hayo ni maua.
Yeah.
Watu wamemiss Roma kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya, sio?
Ndio. Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watu wanasema kwamba rudi nyumbani Roma, tumekumisi, uje utusemee kutokana na wimbo, au sio bwana?
Okay? Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hayo pia ni maua, kitendo tu cha kumisi bwana, afu namwambia bwana, oya, mbona tumekumisi sana mzee, hem njoo ufanyege vile vile vitu ambavyo ulikuwa unafanyaga. Hayo pia ni maua pia, au unasemaje?
Yeah. Amini kwamba na tunapokuwa tunazungumzia kiitikio au chorus, tunasema kwamba nyimbo nyingi hugawanywa katika beti, verse na kiitikio ambaye ni chorus.
Yeah.
Pia zipo zenye kuwa na daraja au kiunganishi bridge, akaandika hivyo, na kiopo au ndoano huku. Sasa kwenye sanaa ya muziki wasanii wanavyokuwa wanaimba, au sio? Lazima kuwe kuna verse ambayo ndo tunasema mastanza yenyewe, si ndio?
Yeah, yeah.
Ubeti ule. Yaani ule ubeti kifungu cha maneno fulani kabla kiitikio hakijafuata, si ndio verse? Ina maana Roma wimbo wake una dakika 6 na sekunde 59, si ndio? Dakika 6 na sekunde 59 sio lazima kwenye huu wimbo aelezee kitu kimoja. Kwa verse ya kwanza au ubeti wa kwanza unaweza ukaja na kitu ambacho msanii aliamua kuki-address kwa watu labda kuhusiana na mambo ya siasa. Kwenye hiyo hiyo nipeni maua yangu kuhusianisha kazi zake ambazo ameshawahi kuzitoa nyingi, kwa sababu tunajua kwenye rap game ambayo anaifanya Roma moja kwa moja huwa ana criticize au anakosoa sana masuala mazima na mwenendo mzima wa serikali inavyofanya. Anakuwa kama vile amebezi kwenye nini? Opposing side ya government, si ndio?
Yeah.
Yaani kama ni kwenye siasa basi tunamweka kwenye vyama vya upinzani, si ndio? Kwa the way Roma alivyo. Na kuna wimbo mmoja alishawahi kusema kabisa yeye ukimkata damu yake ni Lowassa mtupu.
Ni asa mtupu.
Enzi hizo Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, alikuwa amejoin na Chadema wakatengeneza Ukawa. Ilikuwa ni msimu wa uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo yani WAKAZI angeendelea kutufafanulia zaidi kwamba kwa nini jamaa anasema chorus haiendani na verse, si ndio? Na content za verse zipo all over the place. What are you saying? Mimi nadhani WAKAZI ameshindwa tu kukaa na kurudia rudia wimbo wa Roma zaidi ili aweze kupata maana ambayo mwanetu alikuwa ameimaanisha. Lakini pamoja na hivyo, kwenye kutoa comments, kama WAKAZI alikuwa na lengo labda la kutokumwataki kama anavyosema kwamba yeye ana wivu na Roma na nini, ilitakiwa pia angemcheki kwanza Roma. Unajua, kwa mfano kama mimi presenter hapa nataka kutoa judgment au kufanya analysis ya wimbo wa msanii, Kama nitapata ukakasi na kutokumuelewa kama jamaa alivyosema, maana hapa anatuuliza "What are you saying?", anamuuliza Roma, si ndio?
Yeah.
Sasa ilitakiwa amface kwanza, mDM kwanza, mwambie hivi, mwanetu, ulitaka kutuambia nini kwenye hii track, si ndio?
Yeah.
Roma angempa majibu, alafu angehusianisha majibu aliyopewa na the way yeye alivyouelewa wimbo, alafu ndo angekuja na nini na facts zake au opinions zake, yeah.
Na fact kuja kuzungumza.
Nadhani kikubwa ni hicho, lakini ni good kabisa kwa sababu Wakazi sio tu kwa Roma, Wakazi amekuwa ni mtu ambaye anakosoa sana vitu tofauti tofauti pia na wasanii tofauti tofauti.
Okay, yeah, jamaa kama ana hype tweet au vipi bwana, amekuwa ni mzuri sana kwenye kujenga hoja lakini pia na kuitetea, au si bwana? Lakini jana alipata attacks nyingi. Of course, mimi bwana, kwanza mtu anapofanya kitu, au sio? Hata kama hujakipenda, kitu cha kwanza kwanza appreciate kwa kile ambacho amekifanya, alafu then mwambie bwana, kama ulivyosema tulikuwa uko sahihi sana kwamba alitakiwa mcheki Roma, mwambie bwana track limefumuka na watu wamekubali, ila mimi kama msanii mwenzio wa hip hop natakiwa pia unipe vitu fulani hapa tuzungumze.
Yeah, wamelikubali. Yes.
Alikuwa na access zote za kumcheki Roma, lakini it is what it is. Ngoma imetoka inaitwa Nipeni Maua Yangu, au sio bwana?
Yeah. Na ingekuwa vizuri sana kwa sababu pia ngoma huwa zinaruhusu kutengeneza remix, refix, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kama kweli labda Roma hakuhusisha chorus na content za verse au content za verse ziko all over the place, kwa maana ya kwamba yani hazieleweki eleweki, kachukua huku mambo haya, maajenda haya kayaunganisha, si ndio anachomaanisha hapa Wakazi? Kwa hiyo wangediscuss vizuri pasipo labda kuja moja kwa moja Twitter kwenye public na watu na kuachana watu kwamba mwanenu mimi simuelewi na nini. Angemcheki msanii mwenzie, wangekuja labda na remix ambayo labda ndo sasa ingekuja na muunganiko wa nini Wakazi alikuwa anataka kifanyike kwenye ile ngoma. Umeona? Kwa hiyo for the next time Wakazi anavyokuwa na tweet au anataka kufanya vitu kama hivi, mimi kama mtu wa burudani, au sio? Mimi namshauri akae kwanza, afikirie, amcheki, ajue kwanza nini anataka kukizungumza, si ndio?
Yeah.
Alafu afanye follow up kwanza kwa kile kitu ambacho anataka kukizungumza. Kama nilivyosema hapa, ilitakiwa mtafute Roma moja kwa moja, alafu baadaye ndo aje sasa atengeneze facts zake na kuziweka kwa watu. Siku chache zilizopita pia Wakazi alikuwa anavuma na issue ya kusema kwamba watu wanamuoverrate nani? Wanamuoverrate Mangwea, si ndio?
Mangwea.
Ehe. Yaani Mangwea amekuwa overrated, si ndio? Yaani uwezo wake aliokuwa akiperform kwenye maisha yake ya muziki na sifa anazopewa, sifa kwamba zinazidi uwezo.
Zimekuwa kubwa.
Lakini cheki attacking pia alokuja kuipata ni kwa sababu ya hizi hizi mambo.
Yeah.
Akukaa kufanya research labda iliyo stahiki kabisa, yani kwa maana kwamba nakuja na hii ajenda yangu, watu Wakazi anakujaga kuwa anatumia nguvu nyingi sana sasa kuitetea hoja yake, wakati hizo nguvu angeziwekeza kwanza kabla hajafanya nini, hajaitoa hoja yake nje.
Yeah. Na hapo pia nataka ni kuunge mkono ama nigongelee msumari. Yes, kuna moja kati ya kitu ambacho wamecriticize hapa kwenye ngoma ya Roma, amezungumza kwamba jamaa hajui nini, hajui biashara. Watu wakamuuliza, wewe una ngoma gani yako ambayo imekupa biashara? Na mwana mmoja akamwambia tuletee hata ngoma yako moja ambayo imefikisha 10K views. Umenielewa? So Wakazi akaenda akachukua kazi yake ambayo alitoa miaka 8 iliyopita, au sio? Ambayo hiyo ngoma inaitwa Wanawake wa Dar, ambayo ina views 427,000 ya miaka 8. Watu wakamletea video za Roma ambazo zimetoka, si unajua alipo quiet tu kama Mkombozi, ni ngoma zake za mwisho mwisho zile before haja quiet. Ukiziangalia sasa hivi ina ma views milioni 3, yani ya chini ina views ngapi? Milioni 3. Unanielewa vizuri? Hata tukitolea mfano hii ngoma jana, sasa hivi ukienda ukiangalia YouTube ni video ambayo imefanyaje? Imeenda kuja namba 1 ni trending, sio kitu kidogo.
Yani, ni ngoma fulani ambayo imetembea.
Kwa hiyo hapo unaona kwamba nasema kwamba mbona mchizi kama sio mfanyabiashara, alafu wewe unaizungumza mwenyewe huna hizo numbers ama nini ambazo zinaonyesha kwamba wewe ni nani, ni mfanyabiashara. Wakaleta ngoma zake, kuna ngoma moja pia ina views 34.
K
34 views, yani kama 34.
34 views. Yaani watu moja mbili 30 34.
Moja mbili mpaka 34 hao unawajua wewe.
Yeah.
So hizo ni tweets ambazo zilikuwa zinaletwa na mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakamwambia unapoongea lazima ufanye kwanza nini? Research. Sio good thing ambacho umekizungumza, au sio?
Yeah. Na tunavyozungumzia labda biashara ya muziki, Wakazi alikuwa anamaanisha nini hapo?
Biashara ya muziki.
Kwamba tumemwambia Roma hajui biashara. Ni biashara zipi zenyewe?
Sasa hilo swali itatakiwa tulirudishe pia kwa WAKAZI.
Kwa sababu gani? Mimi ninavyojua kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitamfanya artist aweze kutembea na nini ndio hivyo kupata views wengi, yani kupata engagement kubwa ya audience, si ndio? Sasa kama Roma amemzidi yeye engagement ya wale audience, kivipi anapata ujasiri wa kusema kwamba mwanetu hajui biashara au mwana hajui biashara? Sijajua sana alikuwa anamaanisha nini. Anyways, sio kitu kibaya.
Yeah, it is what it is. Kikubwa ni kwamba game inachangamka, mziki wa hip hop unakuja pale juu na vitu kama hivyo, sio bwana?
Yeah.
Yes, wewe tuambie kuhusiana na kile ambacho kimetrendi kule Twitter baina ya WAKAZI pamoja na Roma, au vipi bwana? Yes. Na tulichokizungumza hapa, wewe maoni yako ni nini? Tuandikie kwenye comment, au sio? Hapa ni VOTENT.